Karibuni tena kwa siku ya leo na kwa nafasi hii ambayo pia tumepata ili tukaweze kuendelea na masomo yetu. Kwa kawaida majina ni Patrick Wanjala. Ningependa kuwakaribisha sana hapa tuende pamoja. Na kama kawaida huwa mimi nasema ya kwamba ukitaka tuende pamoja mpaka usubscribe ndiposa tutaenda pamoja. Nashukuru sana kwa nafasi hii kwa JENGA KENYA TV kwa hii nafasi ambayo ametupatia. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunajifunza masomo yetu matatu. Somo la kwanza tunaanza nalo ni malaika wake Mwenyezi Mungu. Tunataka tuone malaika hawa ni watu ama ni nini. Kwa hivyo malaika wa Mungu ni somo letu na ni somo la 12. Nafikiri tutakuwa pamoja. Tutaanza kujiuliza swali ya kwamba malaika ni nani ama malaika ni nini? Tunaposoma Biblia inatuelekeza vizuri kutuonyesha tuelewe malaika ni nini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba malaika wa Mungu, Biblia inatuambia hatuwezi kujua mwanzo wao. Kwa sababu tunaona tu Biblia ikianza, inaanza na kazi ya Mungu kufanya kazi yake ya uumbaji, lakini tunaona tayari Mungu ako na malaika hawa. Kwa hivyo mwanzo wa malaika kwa Biblia ninaweza sema sisi hatuwezi jua, sababu Mungu akianza kazi tayari tunaona akiwa na wale malaika. Na hata wakati alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuumba, tunaambiwa ya kwamba malaika tayari walikuwepo. Malaika ni viumbe visivyokuwa na miili ya kiasili. Hawana mwili kama vile sisi tuko na mwili, lakini tunaposoma tunaona ya kwamba kuna wakati walikuwa wanajibadilisha wanakuja na miili kama wanadamu. Lakini kwa kuangalia vizuri tunaona ya kwamba Biblia inasema they are not wako na miili isiyokufa. Kwa hivyo they are in spiritual form. Kwa hivyo malaika ni si watu kama sisi, na tutaendelea sasa kuona malaika kazi yao ni nini. Tunapoangalia Mathayo 26 mstari wa 53, tunaona ya kwamba siku moja Yesu alipokuwa amefanya kazi yake, amemaliza, wakati wake wa kuondoka umefika, wakati watu walienda kumshika ili waende wakamtese. Tunaambiwa ya kwamba mmoja wa jeshi lake aliweza kuamka akafuta upanga akakata mmoja wao masikio, moja ikaanguka. Lakini kile Yesu alisema ya kwamba akaambia huyo mwanafunzi ya kwamba arudishe upanga wake mahali pake, kwa sababu alisema anayeua kwa upanga hata yeye pia atakufa ama atauawa kwa upanga. Na akasema kama ingelikuwa vita, mimi niko na uwezo wa kuitisha kwa baba yangu na aniletee lechoni 12. Tunapoangalia kwa Biblia tunajua lechoni ni nini. Lejoni tunapoangalia tunaona ya kwamba ni jeshi au kundi. Kama moja ikiwa lechoni ni kundi, kumaanisha kundi la wanajeshi ama kundi la watu wengi sana. Na lejoni moja ni ile kundi vile nimesema ama jeshi. Lakini Yesu anawaambia kwamba niko na uwezo wa kuitisha lechoni 12 kwa baba yangu la malaika na wakuje wanipikanie. Lakini hiyo sio kusudi lake. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kulingana na hayo mambo tunaona ya kwamba malaika ni wengi sana. Malaika ni wengi. Sasa hatuwezi hata kuwahesabu, wengi sana. Kwa sababu sasa lechoni 12 na lechoni moja ni kundi kubwa sana la wale malaika vile Yesu alikuwa anasema. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba malaika wa Mungu hatuwezi kuwajua kwa hesabu, lakini tunaamini ya kwamba walikuwa wengi, wengi sana. Walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba walikuwa wanafanya kulingana na mapenzi ya Mungu na walikuwa wanatekeleza kazi ya Mungu. Walikuwa wanakuja, wanaonekana, wanadeliver message ya Mungu na tena wanatoweka. Lakini ile swali ningependa tuende nayo ni kwamba je, kazi ya hawa malaika ni kazi gani? Tunaweza pata kazi kama mara nne ile ya malaika ambayo walikuwa wanafanya. Kazi ya kwanza, malaika walikuwa wana deliver message, wanapeleka ujumbe wa Mungu, wanaleta kwa wanadamu. Tunapoangalia kitabu kama Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 tunaona ya kwamba malaika wakionekana kama wanadamu wakikujia kwa Abrahamu. Walikuja kama wanadamu kwa sababu walionekana, Abrahamu aliwaona, aliwakaribisha na wakafanya yote walifanya. Lakini tunaambiwa ya kwamba ile mission yao walikuwa wamekuja kudeliver message kwa Abrahamu pamoja na mke wake ya kwamba licha ya kuwa na umri uliokuwa umeenda sana, Mungu amewatuma waambiwe ya kwamba watapata mtoto. Hiyo ni message ambayo malaika walikuwa wameleta kwa Ibrahimu. Kitu ingine tunaona ya kwamba tunaposoma Luka 1:30 mpaka 33 tunaona malaika wakimkujia huyo Mary kwa ujumbe ya kwamba ataweza kupata mimba na hiyo mimba itakuwa ya Roho Mtakatifu. Huyo ujumbe pia uliweza kufika kwa Maria au Mary kwa njia ya malaika. Kwa hivyo malaika tunawaona wakiwa wana deliver message. Hiyo ni kazi yao. Kazi ingine ya pili, tunaona ya kwamba walikuwa wana guide people, wana guide. Mungu anawatuma ili waweze kuguide ama kuelekeza watu kwa ajili ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia kitabu kama Mwanzo 24 mstari wa 7 tunaona Abrahamu wakati mtoto wake Isaka alipokuwa amefikisha umri wa kuoa, tunaamini ya kwamba Abrahamu aliweza kumtuma one of the servants, mtumishi wake mmoja, akaenda. Na tunaposoma tunaangalia, tunaona Biblia inasema ya kwamba huyo mtumishi wake Ibrahimu hakuenda kwa maarifa yake, alienda kwa muongozo au mwelekeo mzuri sana wa malaika. Tunaambiwa ya kwamba malaika ilimuelekeza mpaka katika nyumba ya yule msichana ambaye alikuwa anaitwa Rebeka, kwa sababu Abrahamu aliona ya kwamba yeye ni mtu mcha Mungu na hangependa mwanawe akapate mke kwa familia au kwa jamii ambayo haimtambui Mungu, na alikuwa ameomba na Mungu alisikia. Kwa hivyo Mungu akapeana, akatuma malaika akaweze kuongoza huyo mtumishi wa Ibrahimu kwenda kumtafutia Isaka mke, ambayo Biblia inasema ya kwamba aliweza kuongozwa vizuri, akaenda mpaka kwa ile nyumba ya huyo Rebeka ambaye nimesema, na mipango ikafanyika kulingana na malaika vile alimuelekeza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwelekeo ulitoka na malaika wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo malaika ni waelekezi, wanaelekeza mtu afanye kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia kitabu cha Exodus Kutoka 13:21 alafu Kutoka 14 mstari wa 19, tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakielekea Kanaani, tunaona ya kwamba walikuwa wanaongozwa, kama ni usiku walikuwa wanaongozwa na bila, na inaitwa the pillar of fire. Alafu mchana walikuwa wanaongozwa na ile pillar ya cloud ama wingu. Walikuwa wanaona wingu limekuwa limetanda juu na lilikuwa likiwaongoza. Lakini tukisoma vizuri tunaona ya kwamba hizo pillar zote hazikuwa pillar tu za kawaida, lakini Biblia inasema zilikuwa malaika ndio walikuwa wanaongoza. Mchana walikuwa wanaonekana kwa njia ya mawingu na usiku wanaonekana katika hali ya moto, na walikuwa wanaifuata. Kwa hivyo ilikuwa inawaelekeza. Naambiwa ya kwamba malaika ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo tunaangalia kwamba mara ya kwanza tumeona ya kwamba to deliver messages, mara ya pili tumeona to guide people. Alafu hapa tunaona ya kwamba Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume 8:36 mpaka 39, tunaona ya kwamba Mungu anatuma malaika aende aelekeze huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Filipo, wakati alikuwa ameona huyo the Ethiopian eunuch. Alafu tunaona ya kwamba malaika ndiye alimuongoza Filipo aende ampate yule Ethiopian eunuch, kwa sababu alikuwa anahitaji neno la Mungu. Kwa hivyo malaika tunaona ya kwamba akamuelekeza mpaka akaweza kumpata na akafanya vile tuliko jifunza mambo hayo ya Philip na Ethiopian eunuch juzi, alienda mpaka akampatiza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba alielekezwa, aliweza kuelekezwa vizuri na malaika wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mara ya kwanza vile nimesema, mara ya pili pia to guide people, alafu ya tatu sasa to protect. Walikuwa pia wanatetea watu. Ukiwa unajua vizuri vile Biblia inasema ya kwamba malaika walikuwa wana protect ama wanatetea na kutetea watu wake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17, Alafu Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7 mpaka wa 6 mpaka 17 tunaona ya kwamba malaika wa Mungu waliweza kuenda katika gereza na wakafungulia wale the apostles, wale mitume ambayo walikuwa wamewekwa gerezani. Tunaambiwa ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kuenda pale, akaenda kufungua gereza na akaweza kuwatoa wote wakiwa kule ndani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba pia wanaweza kuprotect na wale wale ni malaika wa Mungu. Lakini sasa kitu ya nne sasa, ile kazi ya malaika ya nne ni kwamba licha ya kwamba wanaweza kudeliver message, wanaweza kuprotect na tena wanaweza kuguide. Hii nayo ni tunaambiwa ya kwamba they can also destroy. Kwa sababu tunapoangalia kitabu kama Matendo ya Mitume 12 mstari wa 23 tunaona ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kutumwa akaenda kuweza kumwangamiza mfalme Herode ambayo alikuwa na kiburi sana. Kwa hivyo kiburi cha mfalme Herode kilifanya mpaka Mungu akakasirika na akaweza kumtuma malaika ili akaende aweze kumwangamiza. Kwa hivyo malaika tunaona ya kwamba si ya kwamba walikuwa wana deliver message peke yake, ama sio ati walikuwa wanajaribu kufanya tu mazuri peke yake, lakini hapa tunaona ya kwamba they can also destroy. Kwa hivyo waliweza kumwangamiza mfalme Herode kwa ajili ya kuwa na kiburi ya hali ya juu sana. Kwa hivyo malaika ni wale ambayo wanakaa jinsi tunavyoendelea kuona. Malaika tunapoangalia Biblia inajaribu kutufafanulia vizuri, wanakuwa katika mifano mbalimbali. Vile nimesema ya kwamba malaika hawana specific miili kama sisi, wao wanaweza kujibadilisha. Sometimes tunaona ya kwamba tunaposoma vile nilianza Mwanzo 18, tuliona ya kwamba walienda kwa Ibrahimu wakiwa wanadamu. Kwa hivyo walionekana wakiwa watatu na walikuwa malaika. Kwa hivyo wanaweza kukuja, wako na uwezo wa kujibadilisha, wakuje kama wanadamu, wakuje wakae pamoja na sisi na wafanye kazi yao, alafu wakaweze, wakishatimiza ile kazi ambayo wamekuja kufanya, basi wataweza kutoweka, kwa sababu hawana uwezo wa kukaa na miili, wakae na sisi, kwa sababu tunajua ya kwamba miili zetu ni miili za kuharibika, za kufanya yote ambayo si mazuri sana kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawana specifically miili ile ambayo tunaweza sema wanakaa hivi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wanaweza kuonekana kama wanadamu, wanaweza kuonekana kama moto, wanaweza kuonekana kama wingu, na hata vile vile wanaweza kukaa katika hali ya roho, the spiritual, wanakaa hivyo. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona ya kwamba hata tukisoma Mathayo 18, Mathayo 28 mstari wa 2 mpaka wa 4 na Acts 18 26 mpaka 29, tunaona ya kwamba waliweza kuonekana kwa njia ya kutisha sana. Sababu wakati Yesu alikuwa amekufa na amesikwa pale, tunaona ya kwamba malaika wale walikuja ndio wakaonekane wamesukuma ile jiwe, wameweza kuondoa kwenye lango. Biblia inasema walikuwa wamekuja na mshangao, mshituko mkubwa sana, mtetemeko wa ardhi, walikuja wakiwa wanashangaza sana. Kwa hivyo appearance yao pia inaweza kuwa ya kushitua, na wako na uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ile uwezo wote wako nayo kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia historia ya Yesu, wakati Yesu alienda nyikani kujaribiwa, tunaona ya kwamba Biblia inasema alipomaliza kujaribiwa, ile jaribio lake la mwisho, alipomalizana nayo tu hivi, Biblia inasema malaika waliweza kukuja na wakamhudumia. Haisemi kabisa, haijakuwa specific huduma gani walimpatia, lakini tunaambiwa ya kwamba the angels of God came and ministered to him. Hiyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo walimhudumia kwa sababu alikuwa amekaa sana siku mingi, siku 40 bila kukula na kunywa kitu chochote. Kwa hivyo huenda ikawa maybe walimletea chakula, hatuwezi jua, lakini Biblia inasema walikuja na wakaweza kumhudumia. Tunapoangalia Luka 22 mstari wa 43, tunaona ya kwamba Yesu wakati alifika mahali akaingiliwa na mawazo mengi. Nafikiri kila mtu anaelewa ya kwamba Yesu alifika mahali, Biblia inasema aliweza kusononeka sana, akaanza kufikiria mambo makubwa sana na akaona mbele yake kifo. Sasa mwili, kwa sababu alikuwa na mwili wa kawaida kama sisi, Biblia inasema mwili wake ukaanza kuokopa, Anapofikiria vile anaenda kukufa akaogopa, lakini kuna kitu alisema. Kwa ajili ya ule uoga ambaye alikuwa nao, Biblia inasema akaomba Mungu, akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiweze kuniondokea, ukaweze kuniondolea kikombe hiki. Lakini akaendelea kusema, lakini hata hivyo Mungu, mapenzi yako yatendeke, bali si yangu. Hiyo yote inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba Yesu alifika mahali akaingiwa na uoga. Sasa hiyo uoga ameingilia katika sasa ile hali yake ya kiasili, mwili wa kawaida, mpaka lazima umeingia uoga. Ameona mbele yake kuna kifo, imemkatalia, imemkasia, akaanza kuwa na uoga. Kwa hivyo ule uoga ndio ulimfanya akaomba jinsi alivyoomba. Lakini tunapoangalia Luka 22:43 vile nimesema, tunaona ya kwamba hata kama alikuwa ameomba kikombe kimuondokee, lakini aliendelea kusema, lakini Mungu, mapenzi yako yatendeke na si yangu. Biblia inasema ya kwamba alipofika tu hapo, malaika wa Mungu akaweza kuonekana na akakuja kumpatia nguvu. Biblia inasema malaika wa Bwana akamkujia kwa kumtia nguvu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba kwa sababu huyu Yesu alikuwa na mwili wa kawaida na mwili ulifika mahali ulikuwa umeingia uoga. Kwa hivyo Mungu akaweza kumwachilia malaika wake akuja akaweze kumtia nguvu, na alimtia nguvu. Yesu akaenda kusimama imara kwa ajili ya ile neno ambalo alikuwa nalo. Tunapoangalia Zaburi 103 mstari wa 20 mpaka 21, tunaona ya kwamba malaika tunawaona wakiwa ni wale watumwa wa Mungu, the messengers of God, ambao hawawezi kutenda dhambi, sababu wako na miili isiyokufa. Vile nimesema, hawana miili ya kufa, hawana miili ya kutenda dhambi na hawana miili ya kuharibika. Kwa hivyo sasa wao wako katika hali ya roho, they are in spirit. Kwa hivyo wanafanya mapenzi ya Mungu na hawawezi hata, kuna hata siku moja tunasikia ya kwamba malaika wa Mungu ameweza kuteleza na akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Walikuwa wanatumwa kufanya mapenzi ya Mungu na hakuna mahali tunawaona wakiwa wamekosea. Kwa hivyo walikuwa wanatekeleza tu majukumu ambayo wamepewa na Baba yetu ambaye ni Mungu, ili wakaweze kutuletea ujumbe na kufanya mambo yote ambayo nimeweza kuwaelezea hapo juu. Lakini tunapofika pale pia kuna kitu lazima tuangalie. Lazima tuangalie kitu kingine. Tunapoangalia kitabu kama Petero wa pili, 2 Peter chapter 2 verse 4, tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu hata wale angels ambao walifanya dhambi, eti Mungu hakuwasamehe. Tunaposoma hii tunafikiria nini? Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba malaika hawawezi wakatenda dhambi. Lakini tunaposoma kitabu hiki cha Petero wa pili mlango wa pili mstari wa 4, tunaweza kufikiria ya kwamba je, na hawa wenye malaika gani ambayo walifanya dhambi na Mungu akaweza kuwaadhibu? Tunakuja tunaona ya kwamba basi inafanya tunaanza kuelewa ya kwamba kumbe kunawezekana ya kwamba kuna malaika tena ambao ni wanadamu. Kwa sababu tulipoanza tuliuliza, who are the angels? Tukaona ya kwamba angels are God's messengers. Licha ya kwamba malaika hawakai hapa, wanakaa mbinguni, wako na miili isiyokufa. Lakini pia sisi tukiwa wanadamu tuliokubali kuingia katika haki, tulipokubali kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, hata sisi tunaweza kuwa pia malaika, kwa sababu tunafanya na kutekeleza mambo ambayo Mungu anataka tufanye. Sisi ni watumwa wake. Anatutuma tupeleke ujumbe kwingine. Tunatoa mahali tunapeleka mahali kwingine ambayo wanahitaji huduma, tunawapelekea. Kwa hivyo si uongo ya kwamba sisi pia tunaweza kuwa tunaitwa malaika, kwa sababu tunapoangalia hapa tunaona ya kwamba malaika wa kawaida, vile nimesema, walianza namna gani ndio wakapatikana wametenda dhambi? Hiyo haiwezekani kwa sababu hawana miili ya kutenda dhambi. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba watu kama sisi ambayo wanadamu pia tunaweza kuitwa malaika. Na hapa tunaamini ya kwamba wale ambayo walitenda dhambi na Mungu akaweza kuwaangamiza, basi sio malaika hawa ambayo tunaona, bali ni malaika ambayo ni wale watakatifu ambayo wamejitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na Biblia inaweza kuwaita malaika. Kama malaika ni mtu tu anatumwa aende afanye kazi ya Mungu mahali, basi sisi hatuna budi kuitwa malaika, kwa sababu sisi pia tunafanya kazi ya Mungu. Tunaweza toa ujumbe mahali moja tukaweze kupelekea watu wetu mahali kwingine. So sisi pia tunaweza kuwa malaika pia.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa malaika ambayo ni wanadamu, wale ambayo walitenda kinyume na mapenzi yake, wakasini, wakafanya dhambi, basi Biblia inasema Mungu hakuwasamehe, aliweza kuwaangamiza. Kwa hivyo hata sisi tunaona ya kwamba ikiwa hatutatembea katika njia za utakatifu, ikiwa tutafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, hata kama tumejitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, basi Mungu yu tayari kutuangamiza. Kama tutafanya mapenzi yake, basi Mungu atatuchukua na atatuweka katika hali nzuri. Nikimalizia, ningependa kusema ya kwamba kitabu kama Luka 15 mstari wa 10 inasema ya kwamba sisi tukiwe watu wake ambao tulijitolea Mungu ya kwamba tufanye kazi yake. Mungu ametupatia kibali tufanye kazi yake, na kwa hivyo Biblia inasema Mungu amewachilia malaika wake wameweza kutuzingira. Malaika wametuzingira na njia gani? Kwa sababu malaika, vile nimesema, they are in spiritual. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwaona, lakini wako, Biblia inasema the angels encamps around those who fear God. Kwa hivyo ikiwa tunamtii na kuheshimu Mungu, basi Mungu atawaachilia malaika wake wakaweze kutuzingira, ya kwamba wataweza kutuelekeza. Na hata kama malaika hawa watatuelekeza, Biblia iko very open, inasema ya kwamba hawatakuzuia wewe au mimi kutenda dhambi. Hata kama sisi ni watu ambao tumejitolea kwamba tutafanya kazi ya Mungu, tuko na kibali, tutafanya kazi ya Mungu, malaika wametuzingira, wataweza kutupatia mwelekeo, lakini hawatatuzuia kufanya dhambi. Ukiamua kufanya dhambi, basi malaika watakuachilia tu ufanye dhambi, kwa sababu wanajua vizuri wewe mwenyewe unaelewa dhambi ni nini, na unajua vizuri tena Mungu hataki watu wake wakaribiane na dhambi. Kwa hivyo unapofanya, malaika hawatakuzuia wewe, utaendelea kufanya, lakini ujue siku moja basi utaweza kuhukumiwa na hiyo. Mwisho kabisa ni kwamba Biblia inasema hata Yesu akirudi siku ya mwisho ataweza kutumia malaika. Malaika hawa ndio watatumwa, kwa sababu kitabu kama Mathayo 24 mstari wa 31 inasema Yesu akija siku ya mwisho ataweza kutumia malaika, atawatuma all four corners of the world, wasanye walio wake, alafu wawalete mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba malaika ni wale watu watumishi wa Mungu wanaofanya kazi, na tumeangalia tena tumeona summary, tunaweza sema hivi, kuna malaika ambayo wako na immortal bodies, hawawezi wakakufa, lakini pia tena tunapoangalia tunaona ya kwamba tunaweza kuwa na malaika ambao ni wanadamu, ambayo ni watumishi wa Mungu, pia wanaweza kuitwa malaika kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo sisi tukiwa wanadamu, hata kama tumejitolea kufanya kazi ya Mungu, tukienda kinyume ya mapenzi yake, Biblia imesema vizuri sana ya kwamba katika kitabu cha wa pili, katika Petero wa pili mlango wa pili mstari wa 4, amekuwa very open, amesema ya kwamba wale hata malaika ambao sasa ni sisi tuliojitolea kufanya kazi ya, ikiwa tutaenda tu kinyume na mapenzi yake, tupatikane upande wa kutenda dhambi, basi Mungu ataweza kutuangamiza. Kwa hivyo kama sisi ni malaika tumejitolea, tafadhali tusikubali ili tukaende tukaangamie. Wacha tuzingatie kazi ya Mungu. Tunajua ya kwamba siku ya mwisho Mungu ametuwekea nafasi yake. Malaika wa Mungu, nafikiri tumeelezea vizuri na mnajua vile malaika ni nani sasa. Asanteni sana kwa siku ya leo. Tusisahau kusubscribe tafadhali ili tukaweze kuenda pamoja. Asanteni sana and thank you so much.